Ni taarifa ambazo zimewashtua wengi jana.
Yeah.
Kwanza zilianza kama vile masiara masiara kama tetesi hivi, hata wadukuzi walivyozipata wakawa kama wana mashaka za kweli kweli hizi ama namna gani, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, taarifa zikaendelea kuenea zaidi mitandaoni na uongozi wa klabu ya Simba ukalazimika kutoa taarifa rasmi kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram na kueleza ukweli juu ya taarifa hiyo, na taarifa hiyo ikatoka kama ifuatavyo.
Tetesi maruma. Yeah.
Taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo, ikimaanisha jana usiku, tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Suleiman Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba. Simba inamtakia kila la kheri katika shughuli na maisha yake. Simba nguvu moja ni taarifa ambayo ilitoka usiku wa jana. Sasa kwako wewe nikikuuliza coach George Ambangile, taarifa hii ulivyoiona tu ikatoka rasmi, ulipokea?
Naam.
Zimewashtua wengi, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Mkongo umesema kwamba wewe ulikuwa unajua kwamba Sven alitakiwa aondoke mapema. Wewe ulijuaje?
Sinakaa na watu wa fitina. Mimi vijiwe vyangu jioni vya watu wa fitina kabisa. Ujue panga lilikuwa linamkosa kosa na wenyewe ilikuwa inawauma kwa nini hawapati hiyo timing. Ile pambano la nusu fainali lile la Simba na Yanga lile, angechapwa Simba lile alikuwa anaondoka, Simba akashinda 4. Fainali na Namungo Simba akashinda, kwa hiyo akawa ametoa mataji mawili. Unakumbuka wakati ule kocha anaondoka, anaondoka. Sasa watu wasema anaondokaje kocha na akatoa mataji mawili? Baadaye mpaka Mo mwenyewe akajitokeza kutuliza hali ya hewa. Hii hapa juzi na Platinum alikuwa aondoke akifunga.
Lakini akashinda na sio kwa ushindi mdogo.
Kashinda. Sasa wakasema bwana haiwezekani aondoke tu. Sasa hivi haiwezekani.
Lakini ukijaribu kuangalia uongozi umefanya ulichokuwa una kiplani kukifanya kilikuwa sahihi ama ni uonevu, na pengine tutarajie malipo yake? Maana wanasema malipo ni hapa hapa duniani.
Yaani unajua kwanza sijui sababu za kimsingi zilizomfukuzisha kocha, lakini wote I know ni kwamba kitu ambacho mimi nafahamu ni kwamba timing nayo sio nzuri. Yaani hauna cha kuambia watu kwa nini umemfukuza kocha. Hauna kitu cha msingi zaidi cha kuambia watu. Unajua ile statement imeeleza hivyo na itakuwa imeficha ficha sababu za kifamilia au nini, lakini timing haiko vizuri.
Lakini kwenye taarifa yao hawajaeleza sababu za kifamilia
Tutazungumza baadaye kwamba effect za kocha anapokuja kocha mpya katika stage kama hii, kuanza kuwafahamu wachezaji na mengineyo na mengineyo mengineyo, lakini sababu za kuondoka kocha aliyepo hazijitoshelezi, haziwezi kujitosheleza kwa namna nyingine yoyote ile, isipokuwa kumekuwa kuna misuguano ya chini chini sana kati ya uongozi na kocha kwa muda mrefu.
Ambayo imesababishwa na kitu gani hasa? Kwa sababu timu inapata matokeo. Ukiangalia katika ligi Simba hawafanyi vibaya, wakiwa kama machampioni watetezi. Kile wanachokionyesha kinadhihirisha kwamba wao ni machampioni. Kuipeleka timu katika CAF Champions League group stage pia ni mafanikio makubwa, na pengine hata kuondoka kwake nadhani huu utakuwa ni ushindi kwa Sven. Kama Simba basi ni ushindi kwa sababu ameondoka akiwa amefanya kazi yake kiufasaha na CV yake inajieleza.
Mwanzo mimi nilikwambia sishangai kwa sababu wengi wanasema hii ni Tanzania tu, lakini Kitu kama hiki sasa hivi kinatokea duniani. Yaani huu ni wimbo wa taifa, sio tu Tanzania, duniani kiujumla. Kocha anaweza akaondoka alafu kila mtu anashtuka, kwa nini ameondoka? Kocha anapata matokeo mazuri na bado anaondoka. Kocha yani, sasa hivi makocha kuondoka kwenye vilabu duniani ni kitu ambacho ni very normal. Saa nyingine unaweza kukuta hata kuna sababu za msingi. Yaani watu tu wanaamua tu, labda kila mtu ana malengo yake, au kila mtu labda ana mtazamo wake, anaona bwana huyu kocha hatufai, watu wanakaa katika bodi, bwana huyu hatufai, huyu yuko hivi. Ama unaweza shangaa kocha alikuwa na demand hiki, uongozi wanataka hiki, wanapishana kauli. Ndio kama maana hapa ametuambia makubaliano ya pande zote mbili ni mutual consent hiyo, kwamba bwana mimi hiki hamwezi kunipa na nyie hiki mnakitaka hiki, basi hatuwezi kufanya kazi labda pamoja, tunaachana, maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo mimi binafsi sijashangaa, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo kwa sasa hivi soka la sasa duniani, yani sasa hivi unaweza ukakaa ukaamka ukaambiwa Pep Guardiola ameondoka Man City.
Ila kuna kule vipi bwana?
Bana.
Vipi hapo fresh?
Hapo kwa.
Hapo sawa. Nilikuwa namwambia Magili hapa kuna vitu viwili, kuna kushangaa na kushtuka. Utakuwa mwongo ukisema kama haijakushtusha.
Yeah, of course.
Kwa sababu ulikuwa uifahamu. Edo yeye anafahamu. Of course Edo anakuambia alikuwa anafahamu. Kwa hiyo yeye hajashtuka, mimi naweza kukubaliana naye.
Of course mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu tu.
Na wewe ulikuwa unafahamu.
Wewe ulikuwa unafahamu. Sasa ni mimi tu ama?
Na mimi nilikuwa sijui.
Na wewe pia.
Na mimi nilikuwa sijui.
Kocha amepitia mstari mwembamba muda mrefu sana.
Na Nasri pia. Katembea kwenye kamba nyembamba muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Ndio kama alivyokuambia, kwanza hata msimu huu alikuwa sio kocha wa Simba. Sababu utaelezwa nyingi tu, kocha jeuri, sijui hiki kimekwenda kikarudi, lakini Simba is one of the ni moja kati ya timu ambayo ina perform. Ina perform na kwa level yake ina perform. Ila sasa mpira wetu utakuja kuambiwa sababu za Simba kuperform wala sio kocha.
Kitu ambacho mimi huwa kinanishangaza sana.
Mara utakuja kuambiwa
Lakini na matukio haya yanadhihirisha hilo kwamba wakati mwingine kibongobongo sio lazima ufanye vizuri uwanjani. Yaani hata ukifanya vizuri kuna sababu nyingine nyingi.
watu watakupa sababu tofauti.
Wanaendelea kudhihirisha hivyo, sio?
Watakwambia wewe hujui sisi ambavyo hatulali. Kiongozi anakujibu hivyo, anakwambia wewe bwana achana habari ya kocha, sisi hatulali ujue.
Kabla ya kwenda kumsikiliza Mtemi Ramadhani, mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Nasri, mshindi ni nani kwenye hili? Maana Edo anatuambia ilikuwa ni vita ya muda mrefu sana baina ya Sven na pengine bodi ya wakurugenzi.
Mshindi ni Sven kwa maana Simba House walimwekea target zao nyingi sana za kumfukuza, lakini Sven zote akawa anazishinda kama nne hivi. Kwa hiyo ya mwisho ya Simba ni kwamba labda akipoteza dhidi ya Platinum ndo aweze kumfukuza, lakini bado Sven akaishinda tena. Kwa mantiki hiyo unaona kabisa mitihani yote ambayo Simba alikuwa anampelekea Sven alikuwa anaishinda, na matokeo yake ndo haya kwamba kocha tayari anafukuzwa, lakini kuna baadhi ya watu wanaona kama ni kocha ambaye alikuwa hastahili kufukuzwa, na saa nyingine unashangaa mashabiki pia wa Simba walikuwa wanampigia sana makelele kwamba walikuwa wanaona ni kocha ambaye hafurahishi mashabiki kwa jinsi ambavyo aina yake ya mpira, ni kocha ambaye anafikiria zaidi ku defense, lakini ukiangalia ni kocha ambaye kwenye michuano hii ya Afrika kawasaidia. Last season Simba alitoka raundi ya kwanza kabisa, amechukua timu ameweza kuifikisha hatua ya makundi. Ulikuwa unategemea labda kwa stage hii ambayo ameifikisha Simba, Simba walikuwa wanamhitaji zaidi huyu kocha, kwa maana saizi unaweza kuleta kocha mpya akawa hafahamu wachezaji, anahitaji muda wa kuwafahamu wale wachezaji, akaenda kucheza michezo migumu. Kwa maana hiyo mi naona kabisa Van de Beek ameshinda, kwa maana saizi kwa hapa walipo Simba walikuwa wanamhitaji zaidi huyu kocha kushinda kocha alivyokuwa anahitaji Yesi.
Kifupi, ushindi wa Simba katika hili swala la 7 litajieleza zaidi wakati Simba atakapochukua kocha mpya na atakapoperform. Anaweza akaja kocha hapa Simba akacheza mpira wa hatari, tutasema da.
Utakuwa ni ushindi kwao.
Kumbe kweli maamuzi yao yalikuwa sahihi. Lakini Simba wa Vurunde watakuwa very answerable kwa watawajibika kwa mashabiki wao.
Una
Na kwa kocha, mimi ninachopenda kuhusu kocha huyo, ameondoka huko akiwa na nafasi nyingi za kazi kaziacha nchini. Anaweza akarudi Yanga, anaweza akarudi Azam, anaweza akarudi national team. Ni nadra sana kocha akaondoka Tanzania bila matope. Ni kama hivi pap 4-0, 4-0 dhidi ya Platinum, timu imekwenda nani alafu kafukuzwa.
Yeah. Na
Yaani hapo kwa namna yoyote ile kocha ana nafasi ya kazi hapa Kenya, Afrika Kusini na kokote. Rekodi yake inajieleza Zambia, imejieleza hadi alipoishia.
Na pengine Sven anaweza akawa kocha wa pili kuondoka Simba, akaonekana kwamba ni kipenzi cha mashabiki kutokana na kile ambacho amekivuna.
Yeah.
Kama Patrick Aussems.
Ukimtoa Aussems, si ndio?
Yeah, kabisa.
No.
Okay. Mtemi Ramadhani, wewe unasemaje kuhusiana na maamuzi haya ambayo yamefikiwa na Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba.
Kwa kweli niseme wazi kwamba nimelipokea kwa masikitiko, ingawaji hatujui ya ndani kati ya mwalimu na timu, lakini bado siku zote unapomuondoa mwalimu kwenye hatua kama hizi huwa haina afya sana, kwa sababu mwalimu mpya anakuja, anataka aje na mfumo wake, wachezaji wataupokea vipi, kwa muda gani? Kwa hiyo mara nyingi unapomuondoa mwalimu kwenye hatua kama hii, hasara ni kubwa zaidi kuliko faida, na sijui kitu gani kimewasibu hao watu wa Simba, kwa sababu sisi wengine tunaona kama Simba bado inacheza vizuri, kama inahitaji marekebisho basi ni mawili matatu, lakini kumuondoa mwalimu mida kama hii haina afya kabisa kwa Simba, na sioni wakifanya vizuri kwenye michuano inayokuja, kwa sababu mwalimu atakayekuja itambidi apate muda mrefu wa kuzoeana na timu na kitu atakachokileta kipya kiweze kuendelezwa.
Nikurudishe nyuma kwa mwalimu Sven, tangu amekuja Simba, wako wakosoaji ambao walikuwa wanaona kama vile falsafa za mwalimu zilikuwa pengine haziipi nafasi Simba kuvuna ushindi mkubwa sana, ikimaanisha kutumia mshambuliaji mmoja, na amekuwa akipigiwa kelele pengine na baadhi ya watu wakizungumza kwa mitandao kuona kwamba Simba haipaswi kucheza kwa kutumia striker mmoja.
Yeah.
Unadhani hili linaweza likawa ni moja kati ya sababu lilofanya bodi ya wakurugenzi kufikia maamuzi ya kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi kwa mwalimu Sven?
Kama itakuwa ni sababu, basi hiyo bodi haina ufahamu wa mpira. Wanasema usibadilishe timu inayoshinda, don't change a winning team. Usibadilishe mfumo unaokupa matokeo. Kama Sven anaweza akapata matokeo akaleta vikombe vyote hivyo au akaleta mafanikio yote hayo ambayo umeyataja, wewe una shida gani? Anachezesha striker 10, anachezesha striker mmoja, anachezesha mamidfielder wote bila striker, ili mradi timu inapata ushindi. Unaweza ukaenda ukaweka hao striker wawili unaowataka, washambuliaji wawili au watatu, lakini timu ikawa inapoteza, faida yake ni nini? Kila siku tunaangalia hata hizi timu wanaposema usibadilishe timu inayoshinda, kunawezekana kukawa na wachezaji wabovu sio wazuri kiasi hicho, lakini ili mradi timu inapata matokeo, kuna haja ya kubadilisha timu inayoshinda. Mfumo unaokuletea matokeo, mfumo unaokupa mafanikio mpaka unaweza kuingia kwenye Champions League, una haja gani ya kuubadilisha? Utabadilisha huo mfumo ili iweje? Uchukue Champions League? Sidhani. Kwa hiyo nafikiri bodi kama kweli hiyo sababu iliyosema ndiyo yenyewe, basi itakuwa inafanya makosa makubwa sana.
Umefuatilia tangu ujio wake Sven na mafanikio ambayo ameyapata, akiwapa taji la ligi kuu mara moja, FA, lakini ngao ya jamii pia akiwapa na akiwavusha katika hatua ya makundi ya CAF Champions League kwa msimu huu. Labda wewe ungepewa nafasi ya kuweza kupendekeza mwalimu ajaye Simba, ungependa awe ni mwalimu wa namna gani ukilinganisha na squad yenyewe jinsi ilivyo?
Kitu kikubwa ambacho mimi siku zote nimekuwa nikisema kwenye timu zetu hizi, mwalimu yeyote anayekuja lazima aheshimu sana suala la fiziki. Timu zetu zimekuwa hazichezi kwa kiwango kikubwa sana cha fiziki. Wanaweza wakagonga pasi na nini, lakini ule utimamu wa kimwili, fiziki ile inakuwa haipo. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi ni wazuri, ni wazuri, ni wazuri. Tatizo lao kubwa linakuwa mazoezi yanakuwa sio ya kutosha. Hata hao wa nje wanaweza wakaja hapa wamewika kwenye nchi zao, lakini wanapofika kwenye vilabu vyetu unakuta kile kiwango chao kinaanza kupungua, labda kama mchezaji mwenyewe atafanya mazoezi binafsi, kwa sababu mazoezi walioyafanya kwenye timu zao, wanakuja Simba wanakuta mazoezi yako chini, lazima viwango vyao vitapungua. Kwa hiyo mwalimu yeyote anayekuja lazima aipe kipaumbele sana suala la mazoezi magumu, watu wakimbie raundi 20 huko, watu wafanye mazoezi ya gym, yaani wawe fiti. Wakigongana na mpinzani unaona kabisa mpinzani anayumba. Umeiona timu ya Nigeria ile ambayo walicheza na Simba, nimewaona hawa juzi Platinum, ni watu kwa kweli unaona wako timamu kabisa kimwili, hawatetereki. Ukigongana naye lazima wewe utakwenda chini. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kwa nchi yetu, lazima watu tubadilike kwenye mfumo wa mazoezi, tuingie kwenye mfumo wa mazoezi magumu.
Naam.
Haya masuala mengine ya kupiga krosi na nini ni masuala ya kawaida.
Naam, ni Mtemi Ramadhani huyo mchezaji wa zamani wa Simba akizungumza nami moja kwa moja kutoka Dodoma, na kwenye laini tuko na Alhaji Ismail Aden Rage. Rage, karibu katika Sports Arena na mjadala ambao huko ni kuhusiana na uamuzi wa Simba kuachana na mwalimu Sven. Umepokeaje taarifa hizi?
Kama unavyofahamu kwenye mtandao wamesema wamekubaliana pande zote mbili. Kwa hiyo sidhani kuna swala la kiufundi hapo. Hapo kuna kitu kinaitwa tu offside, kwa sababu mkataba huwa ni kati ya pande mbili zilizoingia mkataba. Kwa hiyo makubaliano waliokubaliana nayo wanaelewa wenyewe viongozi wa Simba wamekubaliana kwa kitu gani. Inawezekana kocha mwenyewe ameamua anataka kuondoka, ama inawezekana uongozi wa Simba umechoka naye, anaweza kaondoka. Kwa hiyo mpaka tutakapopata mbivu na mbichi ndio tutaweza kucomment vizuri.
Lakini tukiangalia kwa kina zaidi maamuzi haya ambayo yamefanyika na Simba inaingia katika hatua ya makundi, imeshaingia na kesho draw inafanyika. Unadhani maamuzi haya yana afya kwa timu ambayo inakabiliwa na michuano mikubwa kabisa barani Afrika?
Sio maamuzi mazuri, lakini hatuelewi. Unajua kuna wakati mwingine kuna lugha ya Kiingereza inasema let us agree to disagree, tukubaliane kwa kutokukubaliana. Kuna maamuzi mengine unaweza kuwa unayafanya yasimpendezeshe mtu yoyote, lakini ndio maamuzi lazima yafanyike. Lakini kitaaluma au kitaalamu, mtoa kocha katika kipindi hichi, hasa ukizingatia kwamba timu ya Simba inafanya vizuri, kidogo kuna walakini hapo, kidogo wanaweza kuwa wameteleza, ingawa hatujui sababu kubwa ni zipi. Hiyo ndio hofu yangu mimi. Kunaweza kuwa na sababu nyingine ambayo imejificha nyuma ya pazia kubwa kuliko hii ya kiufundi.
Naam.
Kiufundi kubadilisha kocha katikati ya msimu huwa sio nzuri hata kidogo.
Rai yako sasa ni ipi labda kwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba na nini ambacho pengine wana Simba wakifanye katika kipindi hiki ambacho wanaondokewa na mwalimu ambaye amewapa mafanikio, akiwapa taji la ligi kuu, akiwapa taji la FA, lakini akiwapa ngao ya jamii, na kama haitoshi anawavusha Simba katika hatua ya group stage ya CAF Champions League ambayo draw inafanyika kesho.
Unajua sasa hivi Simba inaendeshwa kwa muundo tofauti, muundo ambao wanachama hawana haki ya kufanya lolote lile. Ni muundo ambao wa kikampuni. Kwa hiyo wenye kampuni yao ndio wenye mamlaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi mashabiki na wapenzi sana sana tutaweza kupiga kelele kwenye mitandao na kwenye redio tu basi, lakini kisheria, kikatiba hatuna mamlaka hayo hata kidogo.